Kwa zaidi ya wiki mbili sasa mkoani Mwanza, kila mahali atakapoibuka mkuu wa mkoa huo Mhandisi Robert Gabriel ni fursa kwake kuzungumzia suala la UVIKO 19, yani corona. Lakini pia katika kipindi hicho hicho amekuwa akishiriki moja kwa moja katika mikutano ya uhamasishaji na uchanjaji wa chanjo ya UVIKO 19 ambayo imekuwa ikiandaliwa na mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza RMO Dr. Thomas Rutachunzibwa. Mikutano hiyo inaandaliwa na timu yake ya mkoa ambayo imesambazwa katika wilaya zote 7 zenye jumla ya halmashauri 8 ambao wanashirikiana na wataalamu wa afya kutoka Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Timu hizi zinajiunga na timu za halmashauri chini ya waganga wakuu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Mohamed Mchengerwa amekuwepo mkoani Mwanza tangu mwanzoni mwa juma hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali zinazohusiana na ofisi yake, ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa miradi ya TASAF katika wilaya za Mwanza ambayo ina malengo ya kunusuru kaya maskini. Akiwa wilayani Sengerema, ajenda ya uhamasishaji na uchanjaji wa UVIKO 19 nayo ikashika kasi katika vituo vyote ambavyo waziri alipanga kuongea na wanufaika wa TASAF na pia katika sehemu nyingine ambazo walipangiwa kufanya mikutano. Ziara ya Waziri Mchengerwa wilayani Sengerema ilianzia katika kijiji cha Matongo ambapo mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyi Nganga wakati akiwatambulisha viongozi wa halmashauri pamoja na viongozi wa wilaya.
Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Sengerema. Tumeanzia hapa, tupo katika kijiji hiki na kata ya Nyamatongo.
Mkuu wa wilaya alirudia tena wito wake wa wananchi kupata elimu ya ugonjwa wa UVIKO 19 na kuwataka wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huo. Na alipokuwa akizungumza na wanufaika wa TASAF pamoja na wananchi wengine wa kijiji cha Katunguru wilayani hapo.
Naniona nina amani kwa sababu nimechanjwa. Tabasamu ujanja wake wote huu ni kwa ajili amefanya nini? Amechanjwa. Sawa jamani, msiogope, twendeni tukachanjwe. Chanjo hii ni ya hiari, lakini inatusaidia pia kuongeza kinga katika mwili yetu. Sawa kina mama, bado nazaa na mpango wa kuacha kuzaa hata sina, na vile vile nimechanjwa. Sawa jamani, msiogope, chanjeni. Wangapi watachanjwa leo?
Katika shule ya sekondari ya Sengerema ambako kuliandaliwa mkutano ambao Waziri Mchengerwa alizungumza na wafanyakazi wa wilaya, viongozi wa dini na madiwani, mjumbe wa kamati ya amani na usalama ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza Askofu Selekwa alizungumzia chanjo ya UVIKO 19.
Kwa sababu mkoa au taifa wamesema haiwezekani, ukweli wao unasimama tu kama jeshi. Nataka niseme neno hili, ndugu zangu mnaonisikia. Mara nyingi ukisikia mtu anasimama na kuzungumzia jambo la korona na chanjo, kinachokuja akilini mwako ni nini? Kila mmoja anaweza kuwa na fikra zake hapa. Wengine watasema hao maaskofu wametumwa, wengine watasema wamepewa pesa, wengine watasema ya kwamba hawa wanajipendekeza kwa wakubwa. Ukifikiri moja ya mambo hayo matatu, umepotoka. Mfano nikisema binafsi yangu, wanaonifahamu mimi, wachache sinifahamu katika mkoa wa Mwanza, kwa sababu nimeishi maisha yangu, nimehubiri neno la Mungu kwa nguvu zangu zote, lakini nimesimama na nchi yangu hii kwa nguvu zangu zote, mahali ambapo nimeomba kufanya hivyo na taifa langu, na nimefanya hivyo kwa utashi wangu mwenyewe kabisa. Mimi si mtu wa propaganda na hawa wazee walioko hapa. Unaweza kuamua kukubali au kukataa, lakini ukweli kama nilivyosema unabaki pale pale. Nisema maneno haya ambayo nimeyasema huko Nyanguge, na nimeyasema maneno haya Kwimba, na nimeyasema maneno haya Misungwi. Korona inaua. Lakini kwa nini inaua? Inaua kwa sababu kuna propaganda ambazo zimeutangulia ukweli, na wakakosekana watu wa kusimama kuzipinga zile propaganda mapema inavyowezekana. Mheshimiwa Waziri, wakati mwingine mnapata tabu sana katika kampeni hii, kwa sababu serikali lazima mkubali ya kwamba mlilala mahali fulani. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu alipozungumza juu ya jambo la chanjo na akajitokeza na akatoa mfano, hapo katikati waliingia wajanja ambao sitaki kuwasema majina, ambao ni very charismatic, wana uwezo wa kuzungumza na kushawishi watu na wakazungumza hoja zao zikakubalika kabisa. Sasa serikali ikanyamaza kimya, badala ya kujibu hoja mkaingia katika ugomvi, tena ugomvi mwingine wa kindugu. Sasa Watanzania walichanganyikiwa, ikaonekana ya kwamba hamna hoja za kujitetea kutetea jambo hili, na hapo ndipo mlipokosea. Maana kwenye ukweli lazima tuseme, lakini hata kama mlikosea, Kilichosemwa na wataalamu wetu juu ya korona, juu ya vifo vinavyotokana na korona na juu ya ukweli wa usalama wa chanjo hizi kinabaki pale pale, kwa sababu ni ukweli. Mimi nayesimama hapa, sisi Mwanza tumepoteza maaskofu wenzetu. Wengine nyinyi maaskofu hapa mnawafahamu, sitaki kuwasema kwa sababu mimi sio daktari, lakini kuna maaskofu ambao tuliwapenda, wengine walikuwa na kamati wenzetu wa kamati hii tena waanzilishi, lakini wachangia kwenye haki, na mmoja tumemzika na mheshimiwa alikuwepo, na tena alikuwa ni rafiki yangu sana. Ukiona niko kwenye gari yangu, yeye yuko hapa, lakini ameondoka. Kwa nini? Ni kwa korona ipo, lakini ukweli uliopo, mimi pia nilikuwa ni mtu.
Hatimaye wito wa uhamasishaji wa uchanjaji wa dawa ya kuzuia uviko 19 ilihitimishwa na Sheikh Mkuu wa wilaya ya Sengerema Sheikh Ahmad Jaha, ambaye alizungumzia jinsi alivyokuwa mpinzani wa chanjo hiyo, lakini baada ya kuitafuta na kuipata elimu kutoka kwa wataalam sahihi wa chanjo hiyo amebadilika.
Ndugu zangu wa Sengerema, mimi kama shekhe wa wilaya Sengerema, kuhusu habari ya corona, mimi pia nimeajiriwa kampuni ya Geita Gold Mine Geita. Kuna wakati pale kazini walikuwa wanakufa si chini ya wafanyakazi 5, 6, 7, 8 kwa siku moja. Mpaka meneja wetu wa mining department naye pia alikwenda kwa habari ya corona. Ukiachilia mbali wafanyakazi wote, tuna bima kubwa ya kutibiwa matibabu ya gharama kubwa zaidi ya milioni 7, 8, 9 kwa habari ya corona. Lakini pamoja na hivyo watu wamekwenda. Imekuja habari ya chanjo. Mimi binafsi nilikuwa wa kwanza kupinga habari ya chanjo kwa maneno ya kuambiwa mitaani kwamba chanjo ina madhara. Lakini pamoja na kupinga, sikuona sawa kubaki kupinga tu. Nilifanya utafiti wa kuwauliza madaktari ambao mimi nawaamini. Madaktari wengi walinithibitishia kwamba chanjo haina madhara, na walitoa mfano, endapo wataenda watu wawili sehemu zenye baridi kali, mmoja ana jacket na mmoja na t-shirt ya kawaida, atakayeanza kufa kwa baridi ni yule ambaye hana jacket. Uislamu unatuambia hivi, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum. Mwenyezi Mungu anasema wale wote walioamini chukueni tahadhari. Viatu havikutengenezwa ila ni baada ya watu kujigonga na kucha zinatoka. Kwa hiyo kuvaa viatu ni kuchukua tahadhari ya kutogongwa na miba au chupa au kitu kingine. Unaambiwa kwamba kifo kiko pale pale. Chanjo haizuii kifo, lakini akipata korona mtu aliyechanjwa na mtu ambaye hajachanjwa kuna madhara makubwa. Baada ya hapo, mimi kama shekhe wa wilaya nimemuona mufti wangu anachanjwa. Mimi kama shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa nimemuona anachanjwa. Mimi ni nani mpaka nikatae kuchanja? Mimi nikachanja, na wote nawaombeni, atakayeona kwamba lina maana habari ya chanjo, tuchanje.